Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always subscribing. Thank you so much for even those who are coming back to watch. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi. And so guys, I think you can see me smiling. Nacheka juu ya Otis. Otis anatesa je, anamtesa anamtesa, anasikia sasa huyu, acha nimpeleke ng'ambo ile ingine, niende nikammalizie mateso huko. Lakini ajui ati hata kama je hapa anaomba wanamkata maombi, kumbe hiyo kidogo kidogo Mungu anasikia. Kumbe hiyo tu kuinua mkono tu hivi Mungu anasikia. Kama venye tunaambiangwa kwa maandiko that wakati Moses alikuwa anasaidia watu wa wana wa Israeli kuvuka ng'ambo ile ingine, mahali popote kungekuwa na shida ama kungekuwa na vita, alikuwa tu anainua mkono tu hivi. Akishainua mkono ushindi unapatikana. So guys, nikiangalia hapa naona je, kuinua mkono na ushindi unapatikana. Na bado je anawaambia ati huyu anawadanganya hapa ni mchawi huyu, hakuna nguvu ako nazo. Na nakwambia Otis, unanipeleka kwenda kuokolewa. Anamuuliza, wewe unaokolewa na nani? Mungu wako hana nguvu. Na yeye Mwarabu hapa anamwambia kuwa nimemnyang'anya nguvu zote, ana uwezo. Nani akakwambia nguvu za Mungu zinaweza shikwa na mtu mwenye ako na mauchawi? Nimemnyang'anya nguvu zote, ana nguvu saizi. Je, anawaambia Otis, Otis, unanipeleka kule kwenda kuokolewa. Yaani mimi nimeona ni kama movie, ni kama drama. Sababu hata mimi mwenyewe sijaamini venye kumeenda. Otis ako hapa anasema nipe hiyo namba ya Fredi, nimwambie huyo Fredi mwenzako, malaya mwenzako, that sasa nimeenda kukumalizia ng'ambo ile ingine, bila kujua that Mungu ametuma watu pande ile wa kumpokelea. Je, Mm? Guys, I think Mungu anafanya kazi. Our God is working. Mm? Yaani na venye tu hiyo boti imeenda, boti inaenda mpaka mwenye alikuwa amepewa lift na je anaambiwa mgeuke, mwambie kuwa wewe sasa ni wa Otis, mpige. Na yeye anampiga bila kujua huyu ni nani napiga. Mm? Vyenye tu amefika anawaambia, je, anawaambia mnajua nini? Mungu wangu wako hapa, Mungu wangu ameshafika, Mungu wangu anakuja kuniokoa. Mungu wangu anakuja kuniokoa. Otis, Mungu wako hapa na wachekelea nyinyi. Immediately tu venye wameenda kumpiga wakimwambia wewe nyamaza, nimesikia tu je, Fredi amemshika. Hata sisi hatukuwa tunajua if kama ni Fredi ako pande ile kumuokoa ama ni the powers of the Holy Spirit zitashukia je zimuokoe ama kutaenda aje. Nobody was aware of that. Hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kuwa that je Fredi wako pande ile ingine wakingoja kuokoa je. For me I was waiting for the powers of God. Mm. For me I was waiting je, I don't know, je to gain that power of the Lord, je to have those strong powers and to start doing something, either warushie moto, either je apate nguvu za kuomba, either je apate sasa zile strong I can fight with them, niwarushie moto washindwe katika jina la Yesu mpaka ashindane. Kumbe Mungu ameshatuma watu wengine pande ile. Ah, if this is the God that we are serving, we continue praying guys, tusichoke. Kumbe hivi ndivyo Mungu ataenda kusave Senior Dave. Mm? Kumbe Senior Dave atakutwa tu mahali na watu waonyeshane ndiye yule. Guys, if this is the God that we are serving, we are serving the mighty God. Mungu mwenye nguvu zote. Mm? Mungu mwenye nguvu zote guys. Anyway guys, let us meet to the next video. Nawapenda sana watu wangu. Bye.